Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linaendelea kufanya doria na misako kwa lengo la kuimarisha usalama wa raia na mali zao, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu za Krismas na mwaka mpya, ili kuhakikisha wananchi wa mkoa wa Shinyanga wanasherehekea sikukuu hizo kwa amani na utulivu. Doria na misako hiyo ilifanyika katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Shinyanga na kama ifuatavyo. Mwezi Novemba tarehe 30, 2023 hadi Disemba, yani leo tarehe 10 tarehe 20, 2023, Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga limefanikiwa kukamata simu 61 ambazo zimekamatwa kutoka kwa akina dada waliokuwa wanafanya shughuli za wizi. Hawa akina dada ni Warundi na tunawashikilia kituo cha polisi Kahama. Pia tutawashirikisha wenzetu wa uhamiaji kwa sababu wameingia nchini sivyo halali. Pombe ya moshi lita 173, mafuta ya diesel lita 260, pikipiki 7, TV 4, vyuma vya kuchimbia visima 9, goroli za karasha 106, bangi misokoto 15, sabufa 2, difu moja ya gari aina ya Toyota Hiace pamoja na noti bandia 9 zenye thamani ya shilingi 85,000. Na tunaendelea kufanya upelelezi. Vitu vingine vilivyokamatwa ni pamoja na pipe 11 za kunyonyea mafuta, baiskeli moja, vipande vya nondo 6, keyboard moja, chassis moja ya pikipiki, spika 2 na vifaa mbalimbali vya kupigia ramli chonganishi ambavyo ni mikia 8 idhaniwayo kuwa ni ya mnyama aina ya nyumbu, kipande kimoja cha ngozi ya mnyama kidhaniwacho kuwa ni cha mnyama aina ya simba. Katika upande wa mafanikio ya kesi mahakamani, jumla ya kesi 8 zilipata mafanikio, ambapo kesi moja ya kubaka mshtakiwa alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Kesi 2 za kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu, washtakiwa walihukumiwa kwenda jela kati ya miaka 6 hadi miaka 3. Nyingine ni kesi moja ya kuharibu mali, mshtakiwa alihukumiwa kwenda jela miezi 5. Kesi 2 za wizi wa pikipiki, washtakiwa walihukumiwa kwenda jela kati ya miaka 2 hadi 3. Kesi moja ya kupatikana na mali idhaniwa kuwa ya wizi, mshtakiwa alihukumiwa kwenda jela mwaka mmoja, na kesi moja ya wizi wa kuaminiwa, washtakiwa 6 walihukumiwa kutotenda kosa lolote kwa mwaka mmoja, na kesi moja ya kutishia kuua kwa silaha yani panga, mshtakiwa alihukumiwa kutotenda kosa lolote kwa muda wa mwaka mmoja. Aidha, katika kudhibiti ajali za usalama barabarani, Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga tumefanikiwa kukamata jumla ya makosa mbalimbali 2806. Kati ya hayo makosa 5 yalikamatwa kwa kusababisha ajali, kuendesha mwendo kasi na matumizi mabaya ya barabara na madereva kulipa fine. Pamoja na hatua mbalimbali tunazoendelea kuchukua katika kudhibiti ajali za barabarani, pia kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Shinyanga kimefanikiwa kutoa elimu kwa makundi yote yanayotumia barabara kwa lengo la kupunguza ajali za barabarani, na linawasisitiza madereva kufuata sheria wenyewe bila kusimamiwa na askari. Dereva yoyote atakayevunja sheria atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linatoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili kuendelea kuimarisha usalama wa mkoa wa Shinyanga. Vile vile wazazi na walezi wanatakiwa kuwa makini na watoto wao kwa kufuatilia mienendo yao hasa katika kipindi hiki cha sikukuu za Krismasi na mwaka mpya.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.